Moyo ya kuwa wewe bado haijafika maksad ya wewe kuomba msamaha, ukajiona kuwa kwa nguvu zako za ujana bado haujakuwa mdhaifu wa kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nguvu zako za pesa ukajiona bado kuwa wewe ni wa kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitaomba lakini bado mimi kijana, nitaomba lakini bado mimi natumia, nina pesa zangu. Mwanadamu, angalia pale ulipotoka na uangalie pale unapoenda. Iqtarabat saa. Mwanadamu, pale ulipotoka ni mbali, unapoenda ni karibu. Ni wakati mwanadamu wa kupiga break, usimame, kumwambia Mwenyezi Mungu, enough is enough, niliyofanya nimeyafanya, yatosha. Sasa Bwana Mungu, mimi ninarudi. Usijali warudi kwa Mwenyezi Mungu katika hali gani, mpenzi Muislamu? Qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Enyi waja wangu mliovuka mipaka katika kuniasi. Kuna watu huvuka mipaka katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ulioyafanya yako ni madogo, wayaona makubwa, ndio imani ya muumini. Muumini kuona dhambi yake alilofanya ni kubwa, hiyo ndio imani. Lakini kuna watu hayo ulioyafanya ni madogo sana. Mwenyezi Mungu anasema, wale waja wangu ambao kwamba wamevuka mipaka katika kuniasi, la taqnatu min rahmatillah, njooni kwangu, njooni niwapokee, njooni niwasamehe, wala msidhanie kwa mimi nimewakasirikia siwasamehe. Msikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Leo tukizungumza suala la toba, tunataka tuangalie mifano ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alaihi, walivyoelewa maasi ni nini na wakaelewa baada ya maasi ni kufanya nini. Kijana wa Kiislamu, mzee wa Kiislamu, kuna maasi na kuna tauba. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi anasema, laula annakum la tudhnibun, lao mungekuwa hamufanyi madhambi hapa duniani, Mwenyezi Mungu angewaondosha. Thumma laata biqaumin, kisha akawaleta watu yudhnibun, wanafanya madhambi, wayastaghfirun, na wanaomba msamaha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kuomba msamaha. Hiyo ni siri nawapatia wapenzi Waislamu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu la ashadda farha min tawbati abdi, ana furaha sana wakati mja wake anamwambia rabbi ighfirli, rabbi irhamni, rabbi isturni, rabbi afini wa'fu anni, Mwenyezi Mungu nisamehe, Mwenyezi Mungu nistiri, Mwenyezi Mungu.